Kipindi cha Mzee Magufuli tulikuwa tunasema ijue nguvu ya buku. Sasa ile nguvu ya buku ya Tanzania huku ni sijui ni kitu gani, yaani huku buku la hapa ni mshahara wa, yaani mtu hapa analipwa shilingi 1,000 kwa mwezi.
Mm.
Kazini anaenda mwezi mzima anaingia kazini na kwa mwezi analipwa 1,000 buku.
Fanyaga.
Unaona mfano hii pesa hii ni shilingi 4,000.
Mm. Okay.
Hii ni shilingi 4,000 ya hapa, yaani ni 4,000. Kwa hiyo
Jumla hayo makaratasi yote
yes, jumla ni buku nne hizi.
ni kama milioni 1 hivi, bunda la milioni 1.
Yes. Hii ni shilingi 4,000 ya hapa. Kwa hiyo ni pesa. Kwa hiyo buku hii hapa noti ya shilingi 50 moja. Hizi ni noti za shilingi 50 50. Hii shilingi 50 ya Ghana, yani cedi ya Ghana ni sawasawa na shilingi 11,000 ya Tanzania.
Okay, ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena LiveNagee session ambayo nazungumza na mtu hapa akiwa popote na tukiongelea lolote ambalo ni linavutia ama kujifunza, na mara nyingi ni either huyo mtu amelipitia au amejifunza. Na nimeshaongea na watu ambao wana stories zinazovutia na wanajua namna ya kuziwasilisha, na mmoja wao ni Noeli ambaye nilivyoongea naye clip yake ya imani yake pamoja na haso zake tu kama kijana zilikuwa zilivutia wengi. Ni moja ya clip ambazo zina views wengi kinoma na feedbacks zilikuwa ni za kutosha. Sasa leo mara ya kwanza wakati tunaongea naye alikuwa Pakistan, leo yupo Afrika ndani ya nchi ya Ghana, na Noeli amekuwa anaongea naye akiwa kwenye nchi ambazo sijawahi kuwa na watu eneo hili.
Kaka,
Inakuwaje?
kitambo sana.
Tangu ukiwa Pakistan kaka,
Leo nimevaa na kofia au ngoja nitoe?
promo ya bure.
Maana hii nitawapa promo alafu ni nje ya mkataba wangu.
True story, true story. Okay, so ndani ya Accra, Ghana,
Yeah, niko ndani ya Accra.
ni nini ambacho ulivyofika ulijua kwamba sipo nyumbani Tanzania?
Ah, airport.
Okay.
Airport ya hapa kwa kweli sio kali kama ya kwetu.
Oh, wow. Mtu aliyekuwa anakusikiliza labda alikuwa anawaza tumezoea tu kwamba hapa ni noma. Kwa sisi tuna airport noma kuliko hao jamaa.
Yeah, very far. Ya kwetu ni kali sana, lakini airport mbovu zaidi ya Togo. Ya Togo pia kwa kweli ni huzuni sana. Yaani
Tupe picha. Nini ambacho mpaka umefeel hivyo?
kipindi tunakuja kwa sababu nilifanya transfer Ethiopia. Sasa tulipofika huku tukakuta hali ya hewa ni mbaya sana, ni mvua. Kwa hiyo ikabidi ndege igeuze ende kutua Togo. Tulitua Togo, ilitakiwa nifika hapa saa 4 nafikiri asubuhi, lakini nilifika hapa saa 9 jioni. Ikabidi tutue Togo, tukakaa, baada ya hali ya hewa kuwa nzuri ndo tukarudi. Lakini pale ile airport ya Togo kwanza, sijui kama ya mkoa gani Tanzania nilinganisha, yaani kama kwa kweli sitaki hata kulinganisha, ni airport mbovu sana. Lakini pia airport ya hapa inataka kuwa airport kama ya Kenya, lakini ya Kenya ni nzuri kidogo, kwa sababu airport yetu sisi ni nzuri kuliko ya Kenya.
Oh.
Lakini ya hapa pia inaweza kuikaribia ya Kenya, kwa sababu sisi Tanzania tukirudi nyumbani huwa tuna print tu passport kwenye mashine, tuna skani sura, unaingia, huhitaji officer wa immigration kukagua manually Tanzania, ambayo inaturahisishia sana foleni na vitu kama hivyo. Yaani officer anaenda tu kustamp, ana stamp unaondoka, ila process zote za kuskani sijui nini inafanya mashine. Huku hapana, huku ni kila kitu ni manual, lakini pia kiwango cha rushwa ni kikubwa kwa huku kutokana, I don't know, but kwa Tanzania unaweza mgeni akaja na akapita tu fresh, lakini kwa huku mimi nilikuja na nilikuwa na visa, lakini bado nilitoa hela. Yaani basi tu usumbufu tu, mtu akusumbue. Kwa hiyo
Ya, na issue kwa Afrika ya Kati na Magharibi wana hizo issue sana.
yeah, so hiyo ni moja ya sign ya underdevelopment, kwa sababu kama mtu unapokea wageni wenye kariba tofauti, kutoka mataifa tofauti, hutakiwi kuwaonesha impression kama hizo. Yaani wanafika tu mtu siku ya kwanza ushamuomba rushwa, anatengeneza impression mbaya kwenye akili yake juu ya hilo taifa. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana.
Yeah, definitely. Na ni matukio ambayo yameshaonekana hata kwa hao wanaofanya vlog. Unakuta mtu anapita akifika Nigeria sijui sehemu gani anakutana na vitu kama hivyo. Lakini ukanishangaza kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakifahamu, lakini labda utawashangaza pia watakaosikia hapa kwamba jamaa pesa yao una feel kama ni kubwa kuliko ya kwetu.
Kipindi cha mzee Magufuli tulikuwa tunasema ijue nguvu ya buku, unaona? Sasa ile nguvu ya buku ya Tanzania huku ni sijui ni kitu gani, yaani huku buku la hapa ni mshahara wa mtu, yaani mtu hapa analipwa shilingi 1,000 kwa mwezi kazini, anaenda mwezi mzima anaingia kazini na kwa mwezi analipwa 1,000 buku. Naona ngoja naweza nikaonesha kitu, nikuoneshe buku 4,000 hapa.
Yeah.
Natoka kwenye screen dakika moja nakuja.
Sawa. So hiki ambacho Noeli anakwenda kutuletea hapa kinaitwa currency redenomination. Ikiwa fanyaga.
Nisharudi. Unaona mfano hii pesa hii ni shilingi 4,000.
Okay.
Hii ni shilingi 4,000 ya hapa, yaani ni 4,000. Kwa hiyo
Jumla hayo makaratasi yote,
yes, jumla ni buku nne hizi
kwa ambaye anasikiliza tu aoni, labda ambaye atakuwa anasikiliza kwenye radio, maanake hiyo pesa nikikadiria kwa Tanzania ni kama milioni 1 hivi au 300,000.
ya milioni ni 900,000, 900,000 na kitu.
Na nazungumzia ukubwa wa hilo bunda uliloshika
Ah, ya, yes.
ni kama milioni 1 hivi, bunda la milioni 1,
Yes, ni milioni 1.
lakini ni shilingi 4,000.
Hii ni shilingi 4,000 ya hapa. Kwa hiyo ni pesa. Kwa hiyo buku hii hapa noti ya shilingi 50 moja. Hizi ni noti za shilingi 50 50, unaona? Kwa hiyo naweza nikatoa vizuri hapa. Hii shilingi 50 ya Ghana, yani cedi ya Ghana ni sawasawa na shilingi 11,000 ya Tanzania hii. Kwa hiyo hapa ni 11,000 nyingi ziwekwe pamoja ndo zinatengeneza hii hela. Kwa hiyo hapa ni shilingi 4,000 ambazo noti za shilingi 50 ambayo kwa uchumi wetu sisi 50, hata pipi, kuna baadhi ya pipi zinaanzia shilingi 100.
Yeah.
Lakini hii ni pesa mimi ninakula na ninabakisha na ninaweza kula siku mbili kwa hapa nyumbani hapa.
Kwa hiyo maanake kwa 4,000 ya hiyo cedi ya Ghana, 4,000 una kama shilingi ngapi ya Tanzania ukiconvert?
Ya sija mpaka nikae vizuri ni convert, lakini
Ah, okay. Sawa. So ukielezea hiki ambacho unaweza kutuambia, kwa sababu utashangaa imekuwaje hawa jamaa wana airport ambayo ni ya hovyo kuliko sisi, wana uchumi mdogo kuliko sisi, lakini wana pesa kubwa. Ndio hii inaitwa currency redenomination. Jamaa walifanya 2017, na kilichotokea ni kwamba unaona shilingi yako inakimbia sana, kwa hiyo unaamua kupunguza sifuri kwenye pesa. Kwa mfano, yani simply kinachotokea ni hivi, unasema shilingi 10,000 tunaondoa sifuri tatu, kwa hiyo inakuwa inabaki shilingi ngapi kwenye 10,000?
Iwe 1,000
Ukiondoa sifuri tatu inabaki kama 100, 100, inabaki shilingi 100, right?
shilingi 10. Ya,
10,000 ukiondoa sifuri tatu inabaki shilingi 10.
ya, shilingi 10 ndio.
Yes, kwa hiyo walichofanya wakaifanya hiyo 10,000 tunaondoa sifuri tatu inabaki 10. Kwa hiyo hii ndio buku 10 yao ambayo wamesema ukiona 10 ujue ni 10,000. Kwa hiyo walichofanya ni kina athari ya kisaikolojia tu, lakini hakina athari kwenye uchumi kwa sababu ukiconvert mambo ni yale yale, na kama unavyoona umeshika mabunda makubwa, sio kwamba umeshika hela moja alafu ndio unawakilisha hela nyingi, bado umeshika bunda kubwa kama milioni za Tanzania. So kwa yule ambaye unatamani kujua kinachoendelea, utaifuatilia hii inaitwa currency redenomination. Kuna baadhi ya nchi huwa zinafanya. So experience yake ikoje kutumia hela zao kwenye mfumo huo?
Mimi kabla, unajua leo umenipa madini kuhusu hiyo currency redenomination, nilikuwa sijui.
Na always I was asking myself, ni kivipi China ina uchumi mkubwa lakini ina currency ndogo, yani ina currency yenye value ndogo kuliko dola ya Marekani. Unaona? So nikaja kusoma juu juu, nikajua kwamba jamaa waliamua kupunguza nguvu ya currency yao ili mataifa ambayo yana uchumi unaoendelea yaweze kununua bidhaa zao, kwa sababu ukiwa na currency strong sana, sijui ina affect vipi na vipi, so I have no idea sana na hiyo. Kwa hiyo nilichokikuta hapa pia nikakuta China wamepunguza value ya currency, hawa jamaa currency yao wameongeza. So kiukweli nilikuwa sielewi what is happening, na hata wenyeji wengi wa hapa nikiwauliza wachache hawajui chochote. Yani unajua kuna wale watu wanakaa yani mpaka mgeni uje waoneshe kitu kwamba unaona hiki kitu ni kitu fulani, ila wamekuwa hapo miaka na miaka but hawaelewi. So wengi nikiwauliza hapa hawana maelezo mazuri ya kuniambia, wanajua ni vinatokea tu.
True story. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nakusikiliza ulivyoingia, feeling ya Ghana kwa mtu kutoka Tanzania au Afrika Mashariki, hauoni kwamba umeingia kwa watu wajanja, una feel kama tu
Kawaida kawaida.
ah.
Yeah, I don't feel kama nimeingia kwa watu wajanja sana, hapana. Pakistani nilikutana na hiyo challenge, washikaji wanajua vitu vingi sana, wanajua vitu vingi, politics, religion. Jamani Waislamu, lakini wakikaa na wewe kwenye mambo ya dini, unaona mbona wapagani kabisa hawa.
Okay.
Huku nilikuwa na mchallenge hata mtu kwa observation yangu, nimezunguka hapa mtaani hapa Accra, hasa mtaa anaokaa, asilimia kubwa panaitwa Osu, yaani kila unapozunguka kuna makanisa mengi kuliko factories. So nikawa na mchallenge finance wetu wa kazini, nikawa namwambia kwa nini mna makanisa mengi kuliko factories ambazo zingeajiri hawa waumini humo ndani? Why? Kwa nini msiwe na factory hapo pembeni yake kuna kikanisa, mnapiga kazi saa 7 mnafanya ibada, mnarudi mnaendelea na kazi hapo hapo. Akanambia yani akaonyesha negativity sana, naambia you can, hawezi kuzungumza hivyo kwa sababu mambo ya Mungu huwezi kuanza kuquestion mambo ya Mungu. Nikaona huyu uelewa wake yuko kwenye low frequency of vibration, kwa hiyo siwezi kupambana.
Yale. Na tutaongelea hayo mambo yako ya imani, maana kuna mambo mengi yamepita tangu tumeongea, lakini
Nilimwona yule jamaa wa Wachaga, nilimwona yule jamaa wa Wachaga.
Yeah. Kuna mengi ya kujadili. Tumalizie kwanza hapo hapo Ghana. Hao jamaa uliniambia kwamba nyinyi mlikuja kutuibia ng'ombe wa Masai, lakini mlitokea huko katikati huko Afrika Magharibi na nani na hiyo ya
Yeah. Congo Basin.
yeah, una feel huo nini hayo mabaki ya uasili wetu, kuna vitu unavifeel kama unyumbani ama kuna vitu unaona kabisa wow, this is this, iwe chakula au nini?
Ah, yeah, exactly. Afrika Magharibi na Wasukuma mostly I can explain hii Nigeria kwa watu na kwa chakula hapa Ghana. Nigeria kuna watu wengi wana majina almost yanafanana na ya Wasukuma. Mfano, nina mzee mmoja nilikuwa naenda kumtembelea kwenye apartment nilikuwa nakaa na duka chini, alikuwa anaitwa mzee Makolo. Mpaka sasa hizi nimemsave Makolo. Makolo kwa Kisukuma ni kondoo au roho ya mtu ndio Makolo.
Okay.
Kwa hiyo Makolo ni wingi. Unajua Wasukuma kila kitu anaweka ma li Magufuli li manini, yani ili kufanya ukubwa au wingi tunaweka ma. Kwa hiyo Makolo ni jamaa ananambia, nikawa namuuliza hili jina ni la asili gani? Ananiambia mimi ni Muibo. Kaambia okay, ndio unaitwa Makolo eh. Lakini hata intonation ya ulimi wanakandamiza na nini vitu kama hivyo. I feel that. Lakini kwa Ghana nimekuja kukuta chakula kinaitwa wache.
Okay.
Wache sisi kwa Wasukuma chakula hicho kinaitwa mama alikuwa anapika sana nyumbani. Unachukua kunde na wali afu unaipika kama futari mpaka inakuwa thick kama ugali
Kunde na mchele.
na wali kunde na wali unachanganya Inakuwa thick kabisa, inakuwa ngumu kama ugali. Yaani unafanya hivi ndio unakula.
Oh.
Unaweza kula na mlenda au na chochote, mlenda kama, yani inakuwa thick kama ugali. Wanaita wache. Nyumbani tulikuwa tunakula sana, mama alikuwa anapika hicho chakula kijijini, lakini baada ya mjini sijawahi kuona hicho chakula. Kwa hiyo I can feel that.
Ah.
Yaani chakula kile kimenikumbusha nyumbani enzi zile wazee bado wako duniani.
Oh, wow.
Yeah.
Kwa hiyo unayaona hayo mabaki. Okay, vipi kuhusiana na mabaki ya ukoloni? Unayafeel kwa sababu kwenye picha linaanza session yetu hapa tulikuwa tunaiongelea historia ya jinsi ukoloni ulivyokuja Afrika, tunaitazama kwa muktadha wa Kiafrika, jinsi ambavyo ukoloni ulikuja na vitu tunavyoamini kuhusiana na hilo. Na hapo Afrika Magharibi ni sehemu ambayo, na Afrika ya Kati kiujumla, ni sehemu ambayo ukoloni una impact kubwa, kwa sababu hao jamaa ndio wako wengi Marekani, walichukuliwa yani kwa sehemu kubwa sana. Lakini pia ukiangalia miji ya zamani kama Timbuktu sijui nini ilikuwa maeneo hayo hayo. Ukiwaangalia hao watu unaiona hiyo boldness ya hizo kwamba ilikuwa ni sehemu kuna empire kubwa kiasi hicho.
Kuna mtu nilimuuliza, do you know about Ghana Empire and the Songhai Empire? Kwa sababu kulikuwa na Songhai Empire, kulikuwa na Ghana Empire.
Yeah.
Ghana Empire iliexpand sana mpaka ikakutana na Mali Empire huku juu Niger. By that time chini ya mfalme Tutankhamun.
Yeah.
So I was asking him, he don't know about Ghana Empire and he's in Ghana. So I was like, what is happening? Yani kwa nini? Eh? Nikamuuliza, wewe umesoma sayansi? Akanambia no. Ah, niliishia sijui form 4. Nikasema sijui form 4, yeah. Niliishia ordinary school O level. Lakini O level mi by form 2 nilikuwa najua Ghana Empire mpaka kuchora ramani ya Songhai Empire, najua ma kings waliokuwepo mpaka zote empire zote za East Africa, kina mzee nani wale wa Bunyoro Empire pale nilikuwa nawajua, niko form 2. Yeye hajui. Ah, nikasema anyway. But impact ya colonialism hapa iko kwenye religion.
Okay.
Dini kaka, Afrika tuna huu ugonjwa wa dini, sijui tutapona lini. Mimi naweza kuwa nishakufa.
Kwa hiyo umeutem kama ugonjwa wa dini.
Ni ugonjwa mkubwa ambao kwa mtu anayeelewa ni huzuni sana, ni huzuni kwa kweli, kwa sababu I was asking myself yesterday kwamba dini zina, yani dini sahihi ni ile ambayo ulikuwa indoctrinated to, ndio dini sahihi. Yani hakuna dini sahihi tofauti na ile ambayo umekuwa indoctrinated to. So huyu wamewambia, mfano saizi kuna vita hapa majirani zetu Nigeria, watu wanauawa Wakristo, I think umeiona. Yaani Muislamu ameambiwa kwamba huyu Mungu wako huyu ndio Mungu bora kuliko Mungu yeyote. Nanilii Mkristo naye ameambiwa the same kwamba huyu Mungu ni bora kuliko Mungu yeyote. Kwa hiyo conclusion yetu ni kwamba watu wanapigana kwa Mungu ambao wamekuwa indoctrinated to, sio wamewatafuta. Nikawa naona video juzi ya Nigeria, mtoto anafundishwa madrasa, akikosea kusoma Kiarabu anapigwa fimbo. I was like, what the hell? Like the government,
Lakini hata sisi tulivyokosea kusoma Kiingereza si tulipigwa fimbo kaka, ni lugha tu.
wewe unahisi ni sahihi?
Ah, no, nasema sio kitu kipya, ndio pointi yangu kwamba hata sisi ukishindwa kusoma Kiingereza kwa unapigwa, Kiswahili unapigwa. It was ni kitu cha Kiafrika. It has nothing to do na dini, ndio pointi yangu. Ni issue tu ya lugha na masomo yake.
Ah, yule alikuwa anafundishwa Qurani, anashindwa kusoma Qurani, anapigwa. So
Kwa sababu Kiarabu.
you are don't force someone into religion. Kumpiga mtu ameshindwa kusoma kitu au Biblia, maana yake unamforce into that religion. Kuna uwezekano hataki. Mtoto unajua watoto wengi wako curious, kama umekaa na watoto wanataka kujua hiki ni nini, mbona hii basket, utakuta hata ameharibu mdoli, ameutoa mikono. They want to know. Ukiona mtoto hataki kujua hicho kitu, that guy is not interested, hayuko interested.
Watoto wengi utakuta ukimletea hata kitabu cha picha, atakisoma kikiisha anaanza kukichana. Ashakielewa, yani kikiisha utakuta pepa moja ameng'oa, ameshasoma picha zote, anajua. Hata ukifungua kitabu anakuambia hiyo story inaishia hivi, yani tayari anajua. Watoto wanakuwa curious. Kwa hiyo ukiona mtoto mpaka anashindwa kusoma unampiga, maana yake unatakiwa ikibidi tafuta namna nyingine ya kumfundisha. Lakini angalia pia unampiga mtoto kwa kumlazimisha dini, dini ambayo wewe mwenyewe na haina impact.
Okay. Noel, kuna nataka leo tuijadili vizuri kwa sababu nakuelewa na naelewa mtazamo wako, mzee wa wazee wetu, naelewa mtazamo wako kuhusiana when it comes to dini, lakini nataka tuitafakari tukiwa sober.
Yeah.
Haufikiri kwamba binadamu asiye na hofu tulionayo ambayo imewekwa na dini ni kiumbe hatari sana kusurvive naye?
Sio kweli 100%.
Okay.
Ninakaa na mimi nafanya kazi na Wachina, sio tu ni bosi, ni jamaa zangu, yani tumekuwa familia, tumepiga mishe nyingi sana, tunasaidia michongo mingi, tunasaidiana michongo mingi sana. Hawana Mungu, hawana dini, yani hawana dini kabisa, lakini jamaa wana utu wa hali ya juu. Yani kuna vitu vingine sema kwenye media huwezi kuviongea, lakini the way hawa jamaa wanavyoni treat, kuna muda na feel mbona jamaa kama nimezaliwa nao tumbo moja. Hata leo bosi wangu alikuwa amenunulia matunda ameniletea. Sasa wao nyanya, unajua nyanya wa China sisi tunaungia mboga, wao wanaungia mboga ila wanalitem kama tunda. Unakuta amenunua nyanya anakula mbichi. So aliniletea nyanya, akaniletea maepo.
Okay.
Mimi so yani what I'm trying to explain ni kwamba tu ni ile love. Jamaa wana upendo sana na hawana dini. Wazee wetu wameishi kwa miaka, mwanadamu ameevolve Afrika takriban miaka 400,000 iliyopita. Kwa the modern human kulikuwa na Neanderthals na humans wengine ambao tuliwashinda kwenye competition ya maisha, tukabreed nao na wengine wakawa wamedisappear, sisi tukabaki kama strong. Lakini mwanadamu ambaye ni modern human ameevolve takriban miaka 400,000 na hakuwa na dini. Dini ina miaka 1000 tu toka ianze. Dini ya Kikristo na miaka 2000, dini ya Kiislamu ina miaka 1400 toka ianze. Kwa hiyo miaka toa 400,000 ya kuevolve kwa mwanadamu ulimwenguni minus 1400, alafu angalia mauaji ambayo yametokea miaka 1400 tu na mauaji ambayo yalitokea by that time before mwanadamu kumgundua Mungu, kwa sababu mwanadamu ndo amemgundua Mungu.
Okay. Sawa. Kuna ukiichukulia hivyo ni hoja nzito, lakini ukiichukulia hivyo ni sawa na kusema kwamba leo tuna magari lakini binadamu amewahi kuexist miaka fulani elfu kadhaa bila magari. Kwa hiyo maana yake magari yaliyopo sasa hivi hayatusaidia. Mapinduzi ya viwanda yalikuja juzi kati tu, tukaanza na hizi shule nini, sio dini, hata shule hazikuwepo kabla. Ni sawa na kusema kwamba kwa sababu binadamu aliwahi kuishi bila shule, basi sasa hivi tunaweza tukaishi bila shule. But point yangu ni kwamba huoni kwamba vitu kama dini, shule yalikuwa ni mahitaji ya binadamu, kwa sababu tulikuwa tumeanza kuingiza, tuna taarifa nyingi sana kwenye level ambayo tunahitaji kitu kingine cha kuweza kutengeneza a sense of control ambayo inahitajika kwenye kitu chochote. Sasa unahisi tuna mbadala ambao tungeweza kwenda vile vile, kwa sababu huwezi kusema kwamba tungefika hapa bila kuwa na magari au bila kuwa na shule au bila kuwa na nishati au bila kuwa na kitu fulani, hata kama hakikuwepo before. So kwa nini mnaishutumu dini kwamba haijafanya chochote wakati yapo mengi ambayo mazuri pia imefanya?
Kaka Grayson, na imani unaelewa historia ya dini na unajua ilikotokea.
Yeah, ilikuwa serikali.
Dini ni chombo cha kisiasa.
Yes, ilikuwa serikali.
Dini ni chombo cha kiintelijensia. Dini ni usalama wa taifa. Is a political tool. So humans wanatakiwa kuelewa dini sio kitu cha kukupeleka kwenye sehemu nzuri zaidi ya kuishi tofauti na dunia. Pointi yangu mimi nachotaka kusema ni kwamba usiwe desperate na hiyo dini. Mimi pia nina dini yangu ambayo sio formal ya makaratasi, kwa sababu mimi naamini Mungu kuzungumza na mimi sio lazima niandikie makaratasi. Yaani mimi kuambiwa usizini mpaka niandikiwe Biblia ndo niache kuzini. Mimi sinajua tu kuzini ni kubaya. Na
By the way, By the way, umeongea hicho kitu Noel. Juzi nimekutana na mtu mmoja akawa anasema hivi, unajua binadamu ndo kiumbe pekee ambaye anaelekezwa chakula kizuri chakula, yaani hajui nini kizuri chakula. Unajua, akanifikirisha like what? Unajua hakuna kiumbe mwingine, panya anajua ale nini, binadamu ndo kiumbe pekee hajui ale nini, anaweza akaa kwa kutojua ale nini.
Mwanadamu ndo mnyama pekee ambaye anaishi duniani kwa kulipia kuliko wanyama wote. Yaani yeye anaunda mfumo wa kumfanya alipe ili asurvive. Wanyama wengine wote hawalipi, wanaishi tu fresh. Na wengine wanatu overpopulate hata sisi. Ndio maana kuna muda tembo inabidi tuingie kuwaua, wanakuwa wengi, wana overpopulate, wanakuwa wanaharibu makazi ya watu. Ina maana kama wanyama ambao hawana hospitali wanaweza kutu overpopulate. So we need to rethink. So mimi kuniambia nisiue, amri sijui ya ngapi ya kwenye kitabu, nisiue, na yenyewe mpaka uniandikie kitabu kaka, mimi kuacha kuua mtu, ushushe nabii. Yani mimi kuniambia nisiue mpaka ushushe Musa aje na fimbo aniandikie vitabu vitano ndo nielewe kwamba da, kumbe kuua ni kubaya. Hivi mimi na akili kweli?
Kuna njama unasema.
Nisimtamani mke wa jirani yangu mpaka unishushie nabii kuni, mimi sioni kama ina make sense. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nina changamoto na hizi dini, na kwa sababu Mungu wangu mimi naye muamini ndo Mungu aliyemuumba Mungu wa watu wa dini. Kwa hiyo sina shida tena. Nitaka nikuelezee, kuna kwenye ile clip tuliyofanya mara ya kwanza watu hawakuelewa exactly kwamba naamini nature, wao wanafikiri mimi naabudu mababu zangu. That was a big difference. Ukisema Mungu wa Isaka na Yakobo haumaanishi wewe unamwabudu Isaka au Yakobo. Mungu wa Ibrahimu haimaanishi wewe unamwabudu Ibrahimu. Kwa watu wakanikoti kwamba mimi naabudu nini? Mizimu ya mababu. Sio kweli. Mababu zangu ni daraja kama alivyo Ibrahimu wewe kukufikisha kwa Mungu wako wa Israeli. Kwa mimi ninaabudu nature. Nature haina personality. Mungu wenu ana personality, ndio maana ana hasira. Mungu hawezi kuwa na hasira. Yaani I make sense eti Mungu ana hasira. Unajua hasira ni matokeo ya surprise, kwamba mimi nilikuwa nampenda mke wangu na niliamini kabisa hata cheat, lakini nikashika simu ana cheat, ninakasirika kwa sababu ameni surprise kutokana na nini? Na matarajio niliyokuwa nimemtengenezea. Mungu hana matarajio yoyote, huwezi kumsurprise na kitu chochote, anajua vitu vyote. Hasira anatoa wapi? Eti Mungu akaona wana wa Israeli wanafanya madhambi akahuzunika sana moyoni. Mungu anahuzunika. Huzuni ni state of surprise, kitu fulani.
Kwa hiyo
Mungu hawezi kuwa na
kwa nini? Okay, lakini unaamini kwenye kutenda mazuri na mabaya, unaamini kwenye kuna mema na mabaya, unaamini hilo, si ndio?
siamini, ninajua kwamba kutenda mabaya ni vibaya,
Okay, unajua kwamba kuna uzuri kwenye kutenda mema.
na ndio nature ina operate hivyo, ni law of nature.
Okay, kwa hiyo hata ukitenda mabaya nature haina noma.
Nature ina noma, na ndio maana ukikata miti nature inakuadhibu, inakuletea janga.
No, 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 achana na kukata miti, labda nina kwa mfano mambo ambayo hayahusishi nature moja kwa moja, labda nina chuki, kama ni kiongozi na wakandamiza watu, natuma watu wanaua, wanafanya nini, kwa sababu nature haijali, kwa sababu si kufa si mzunguko ule ule according to nyinyi. Kama hicho kitu kina sense, hakina sense unavyosema kwamba ni energy tu imekaa, haijali kuhusu sisi, maanake haijali wewe mtu akikutumia watu akakuteka akakuua.
Yes, na ndio maana kuna watu wametekwa, wamekufa na hamna kitu umefanya, na watu
Kwa hiyo unaamini, umeona sasa hiyo state of being, hiyo namna ya kuamini hivyo, unahisi dunia wote tungeamini ndivyo maisha ilivyo, huo ndio ungekuwa mtazamo wa maisha.
yes, yes.
Binadamu angeweza kumfanyia nini mwenzake?
Kwa hiyo mmeukwepa ukweli mkatengeneza uongo ili kujidefend.
No, ili kuwa salama, kwa sababu imagine kila mtu akijua hivyo, na kuna watu wana silaha, kuna watu wana mafunzo, kuna watu wana nini. Huoni kwamba huo mfumo wenu ni hatari sana kuliko huu mfumo uliotengenezwa na dini?
Unahisi leo hii watu hawatekwi kwa sababu dini zipo?
Wanatekwa, lakini Lakini ni mfumo ambao hata watekaji sio kitu ambacho wanaweza wakajimwambafai nacho.
Kwa nini lakini?
At least kuna hiyo sense. Sasa wewe unachosema ni kwamba hawa wanaofanya haya machache ambayo tunashindwa kuyahimili, tuwape uhuru waamini kwamba wana uwezo wa kufanya hicho na hakuna hukumu, hakuna lawama na hakuna chochote kitachotokea kwenye ulimwengu wa nature kitakachowahukumu as long as wao ni strong, kwa sababu kwenye nature the only strong will survive according to nyinyi. Hamuoni kwamba ni dunia hatari sana hiyo ya kwenu?
Mimi nimeumbwa na molecules ambazo zina vibrate all the time. Ukiona mtu mpaka amekuteka, ana vibrate kwenye low frequency. Na kwenye nature watu wengi wanao vibrate kwenye low frequency, nature always clear them. Na ndio maana mtu anaweza mkamwambia tu kwamba uzinzi ni mbaya kwa ustaarabu tu, akazini, akapata ugonjwa akafa. Yaani nature huwa ikiona watu wana vibrate kwenye low frequency, mostly of them ina clear. Haimaanishi tu kwenye mabaya, hata kwenye kutenda kazi. Wewe ni mvivu, haufanyi kazi, always utakufa au utakuwa tegemezi, yani na utaishia tu kubaya, kwa sababu nature haijawahi kutreat mtu kwa upole na nature haina huruma. Kwa hiyo huwezi kulia leo kwa sababu umetekwa. Mimi saizi nikitekwa nianze kulia, naomba mnionee huruma, sijui Mungu nionee huruma. Nature haina huruma. I need to fight. I need to fight for that. Na ndio maana sasa ili tusifight kila mmoja apigane na huyu, tunatengeneza serikali ambazo ni secular, ambazo zitatulinda sisi. Sisi hatulindwi na dini. Mimi siibi sio kwa sababu ya dini. Mimi siibi kwa sababu naogopa polisi. Siibi sio kwa sababu naogopa mchungaji. Siibi kwa sababu najua kabisa Mlilo yuko pale ananizumu. Kwa hiyo anytime nikiiba lazima niishie kubaya. Sio kama Mwamposa ananiangalia, hapana. Watu wanafanya mambo mema kwa sababu nature imetengeneza kitu cha, yani imetengeneza watu tuko connected. Maumivu ambayo mimi nikiyapitia, ukinitazama tu yanaingia kwako, you feel the pain. Na ndio maana ukimwona mtu amegongwa na gari, damu zinavuja, ukitazama zile, yani wewe, yani ina trigger yale maumivu ile yani wewe mwenyewe unakuwa katika hiyo state, so you can help that person naturally. Huhitaji kuambiwa na mchungaji msaidie yule mgonjwa, no. Yani ukimwona tu mtu anaumwa, bro, wewe mwenyewe unamsaidia. These things happen naturally. It's not by being indoctrinated by a pastor or someone. So nature iko very perfect, haijakosea sehemu yoyote.
Nimependa jinsi ambavyo umejenga hoja yako, especially ulivyosema kwamba watu ambao wanaoperate kwenye frequency za chini, nature huwa inawa clear, na ukifanya ubaya ni frequency ya chini na ukifanya uzuri ni frequency ya juu. Kwa hiyo it has nothing to do, lakini okay, wow, that was deep man. So huoni kwamba hicho kitu kipo automatic, lakini dini imekuwa kama ni taasisi iliyokuja kukinourish, kukinyeshea maji, kukihakikisha kwamba watu wanakiona kinakuwepo, sababu ukiwaangalia na wenyewe wanasema hivyo hivyo, tenda mazuri, na wanaweka kabisa 1 2 3 4, wakatuletea mpaka kile wanaita amri 10. Najiuliza kwa nini hazikuwa 11? Lakini all in all ni kwamba walicheza na saikolojia kwamba ili ukiziangalia zile zote ukizifuata una play kwenye ile frequency ya juu. Kwa nini bado mnawaandama hawa watu? Wamefanya vitu vizuri sana ukiangalia doctrine yao.
Ukiwa indoctrinated na dini haufanyi naturally, unafanya kwa sababu of fear, kwamba una hofu kuna kiumbe kiko pale juu kinakuzumu na kimeandaa moto fulani mkubwa, ukifanya tu hivi kinakudumbukiza kwenye moto. Kwa hicho kiumbe kinaitwa Mungu, kiko pale juu, hakina kazi nyingine ya kufanya, ni kuimbiwa asubuhi hadi jioni, na yani kazi yake kinaua tu, kwa sababu Mungu ndo amefanya mauaji mengi kuliko shetani kwa mujibu wa Biblia. Shetani nafikiri aliua, sidhani kama shetani aliwahi kuua mtu,
Haruhusiwi kwa sababu hajaumba chochote. Ndio hoja iliyopo kwamba huwezi kuua.
ila
By the way, Mungu hachukulii kifo kama kosa kama nyie wa binadamu. Kwa hiyo kama ameua, msichukulie kwamba alikuwa anafanya kosa, na alikuwa anaua kwa sababu ana uwezo wa kuumba. Shetani hajawahi kuruhusiwa kufanya hivyo.
Kwa ila Mungu anaruhusiwa kuua.
Sio anaruhusiwa, yani kifo anakimiliki, yani hiyo ni process yake. Kaka vipi, hauelewi mambo ya wapendwa?
Yaani mimi naomba nikurudishe tu kwenye point kwamba mzee, hauwezi kujustify kifo cha mtu kwa kitabu. Mtu amekufa, ameacha watu wanamtegemea, ameacha taifa linaangamia, rais anakufa, anaondoka madarakani, anaacha taifa lina weiwei, yani lina wayawaya ndani. Baada ya yeye kuondoka, instability inatokea, watu wengi wanakufa. Wewe unakuja kujustify hayo mambo kwa kutumia kitabu ambacho kiliandikwa na mkulima mmoja miaka 2000 iliyopita. Kifo cha mtu mmoja kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kukijustify tu, ni Mungu bana, haiwezekani. Yani hapana, we need to respect that na tufikirie in deep kwamba kifo kitapelekewa tu na natural cause kama ugonjwa, na ukiona mtu ni mgonjwa, nature huyu inamuondoa kwenye suffering, kwa sababu inaona kabisa huyu mtu ameshakuwa weak, ameumwa na hawezi tena kuwa kwenye high frequency, amekuwa weak.
Okay.
Yani akishakuwa weak, nature inajua kwamba huyu mtu hawezi kuproduce, hawezi tena kuzalisha na hawezi kureproduce. What is next? Nature inamkia in peace. Lakini wewe kuchukua mtu ukamuua afu kuja kukajustify na kitabu unasema Mungu bana ameua bwana. Hapana, hapana. So
Sio kujustify sometimes labda, lakini watu unakubali kwamba watu wanakufa, watu wanauana. Kwa hiyo inabidi tuwe na kitu ambacho huwa tunakitumia sio tu kujustify, ku easy akili zetu ziweze kuzoea kwamba hili jambo limeshatokea, lipo kwenye past, lakini tunaishi nalo present. So sometimes haya mambo yanawekwa kwa sababu ilikuwa ni uhitaji wa binadamu, wanahitaji hiyo situation, sababu huwezi kuzuia watu kuuana, so inabidi uwe na kitu cha ku-ease.
kitu pekee cha kuizi ni vyombo vya ulinzi kufanya kazi yake, na kama mtu atafariki kwa natural death, watu wanatakiwa kukubali ukweli kwamba tutakufa na tutaondoka. Ndio maana kuna mtu alipata mtoto, alikuwa rafiki yangu, alipata mtoto, nafikiri kama atafuatilia hapa ataniona. Alipata mtoto ilikuwa like 2 months ago or 3. Nikamuuliza swali moja, kwa nini umepata mtoto? Hakuwa na majibu. Akanambia, basi tu sasa tunazaa tu
Wa kike wa kiume?
wa kiume. Akamwambia sisi tunapata tu watoto.
Okay.
Sasa kwani nimepataje mtoto? Si tu nimepata mtoto. Akamwambia hapana, lazima uwe na reason. Unaona hiyo state ya kupata mtoto na unconsciously hata wewe hujui kwa nini umepata mtoto. Nature, lengo la nature miaka yote ni kureproduce. Yaani muendelee kuwepo, haijalishi, yani nyie lazima mreproduce. Ndo lengo la nature. Viumbe vyote lazima by any sense, yani lazima mreproduce. Haijalishi utazaa, ukijifungua na kufa, as long as umeacha uzao. Na ndio maana mwanadamu kipindi tuko tuna kwenye evolution tulikuwa single celled organism. Single celled organism, watu wengi wameenda shule wanaelewa saizi. Tulikuwa single celled organism, ili tuzae ilikuwa inabidi ukatike, yani wewe ukatike kipande, kila kipande kidevelop mtu mwingine au kiumbe kingine cha aina yako, kama cloning. Tulikuwa tunafanya cloning. Hiyo state bado wanayo wale minyoo chambo. Kuna minyoo fulani kule kanda ya ziwa tunashikia samaki wanaitwa chambo.
Yeah.
Ukimshika anajikata kipande. Hata
Anabaki kwenye ardhi, namfahamu, nawafahamu.
kile kipande kikikatika, ukikifukia kwenye mazingira ya maji kinamea, kinakuwa chambo mwingine. Sasa mwanadamu ametoka huko, alikuwa single cell organism, tukafika tukapata complex life, baadaye tukaja tukadevelop sex. Sex imekuja kudevelop baadaye sana, lakini mwanzo tulikuwa tunajikloni wenyewe kuwa viumbe. Kwa hiyo mpaka kipindi cha madinosaur na nini tulikuwa tayari tuna complex life. Lengo lake tu ni mpaka una evolve sex, maana yake unataka ku reproduce. Kwa hiyo ni nature tu iko hivyo, haijalishi utasema mimi sizai, utashtuka umempa mtu mimba unconsciously, na huyo mtu atakwambia mimba sitoi.
Sio akili yake, usimlaumu. Ah, toa hiyo mimba, sitoi. Demu anasema sitoi mimba. Natural, yani nature inamtrigger asitoe hiyo.
Vipi wale ambao wanazaliwa na nature hawana, labda wana hao watu wa LGBTQ society?
Ah, wale ni wapumbavu sana.
No, unaamini kwamba ile sio nature? Unaamini ni wanaamua? Unahisi ni kitu unaweza ukaamka kesho ukasema nataka kuwa na mwanaume mwenzangu? Sio kitu
Unamjua Grey?
ya yule ambaye amebadilika.
Why amebadilika kama ni natural?
Ndio nakwambia point yangu ni, yani hoja yangu ni hii hapa kwamba ni kitu ambacho mimi naweza nikakuthibitishia hili kwamba sio kitu ambacho naweza nikaamka kesho nikasema nataka kuwa vile. Haiwezekani, sio kitu kirahisi. Naamini pia mwanamke ambaye amenyooka sio rahisi pia kuamka kesho akasema sasa hivi nataka mwanamke mwenzangu. Naamini somehow kuna vitu ambavyo ni chemical reaction kwenye miili yao ambayo either kwenye miili au saikolojia zao ambazo zinawafanya wanakuwa na uwezo wa kufanya kile wanachokifanya, hicho walichokichagua. Naamini machaguo yetu yanatoka from sisi ni kina nani kwenye mfumo wa chemical reaction, kwenye biology. So kwenye nature ndio nataka kujua kwa upande wako, unahisi kwa nini wanazaliwa vile? Kwa nini nature inakosea vile?
Nature haikosei, haijawahi kukosea. Ndio maana kulikuwa na kiumbe mmoja anaitwa sloth, watu wanasema mbona nature imemdesign anatembea slow hivi, anawezaje kusurvive? Ndio maana billions of years umekuja umeevolve, umemkuta ana survive. Nature haijakosea. Kinachotokea, unajua sisi binadamu tumeumbwa na chemical. There was like chemicals, ilitokea tu chemical reaction kidogo ikatrigger single cell, ile cell ikasurvive, ikaadapt na ikawa kiumbe. Kwa since then mpaka leo sisi ni chemical ambazo zina evolve over time kulingana na mahitaji ya ulimwengu. Sasa na evolution haijawahi kufika mwisho, mpaka leo watu bado wana evolve. Hapa siongelee LGBTQ exactly, nataka kuongelea watu wa bisexual ambao wanazaliwa na sehemu mbili za jinsia.
Yeah.
Yeah, so that is natural. So mwanadamu yeyote kabla ya kuwa Grayson, sawa, alikuwa ni mwanamke kwanza.
Ah, tuheshimiane shehe. Yeah, kitaalam ndo hivyo. Yeah, tunaanza wote kule.
Yes, mimi nilikuwa wa kike, wewe ulikuwa wa kike, na ndio maana hadi leo kwenye rekodi sehemu za siri za mwanaume kwa chini zina mstari ambao umeshonwa, ule ulikuwa ni uke. Baada ya mbegu Y, XY kugonga yai ikatrigger, ikaenda kushona ile sehemu ya chini, ule uke ukashonwa, zikatengenezwa nanili za kiume, mashine ya kiume. Na kila mwanaume akichungulia, angalie kwa chini, kuna mstari mmoja umepita mpaka chini.
Kaka, haina haja ya kutuelezea sana, twende kwenye pointi yako.
So kwa hiyo sisi tuna uwanamke ndani yetu.
Yeah.
Kuna mazingira ukitengenezewa kisaikolojia, mwili na homoni zinasahau kama wewe ni wa kiume, kwa sababu XX chemicals ni nyingi mpaka leo kwenye mwili wako. So ukitengeneza mazingira over time yakakutrigger, yani mwili una trigger hiyo homoni za XX nyingi, kwa sababu zipo, sio kama ukiwa mwanaume unakuwa huna wanamke, unakuwa nao. Sasa ule wanamke ukizidi, ndio inapelekea watu wanakuwa hawaoni umuhimu kabisa wa kuwa na mwanaume na hawavutiwi kabisa. But all of that is just chemicals, kwa sababu hata wewe ukisema leo unampenda Grayson, ukasema unampenda msichana, sio wewe unayempenda, ni hormone, ni chemical reaction. Yani ukimuona wewe huyo msichana unapata chemical zina react ndani yako, zinakutengenezea hiyo nanilii ya kusema unampenda, lakini in fact ukitolewa hiyo gland inayotoa hizo chemical, wewe huwezi kumpenda huyo mtu na huwezi kuwa addicted.
Na hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Maanake unakubaliana kwamba hawa watu hawawi hivi kwa kuamua.
Ni wanalazimisha na pressure, environment pressure.
Sio chemical reactions sometimes hazitokani na mazingira au?
Mtu tu hawezi kuamua akawa akazaliwa tu kijana akawa shoga. Hapana, kuna
Ndio umesema kuna chemicals zina develop zinaweza zikakosea au zinataka kumove kitu kingine.
Ikatokea na hizo feelings.
Nimesema akitengenezewa mazingira, mazingira ndio hiyo environmental pressure. Amezungukwa na wanawake wengi, amezungukwa na wanaume ambao wanamfanyia hayo mambo toka mdogo, amekuwa exposed kwenye hicho kitu. Binadamu siku zote waga yuko curious, na binadamu, mimi ni mtu wa marketing, binadamu ukimuonesha kitu mara kwa mara kinakaa kichwani. Yaani mimi nikimuonesha mtu video za ushoga mara nyingi, mara ya kwanza atasema ah, wanafanyeje? Mara ya pili atataka kuwa curious, mbona wanaume kwa wanaume? Mara ya tatu anaanza kuona hiyo state ni ya kawaida. The more anakuwa exposed to that thing, ndo hizo condition tunaziita environmental pressure inaweza kumtrigger akataka kufanya au akaona ni kawaida. Yani akafika muda ameshaona hivyo vitu, anaona mbona kakangu ni shoga, mbona mdogo wetu pale kijijini ni mbona huyu ni shoga, mbona marafiki zangu, yani ina trigger hiyo nanilii, anaanza kufeel yuko, yani yale mazingira hayaoni kama tena ni threat, kwa sababu ili nijilinde lazima niwe ni feel kwamba ninakuwa threatened. Nikishaona iko normalized, mwili unazoea na chemical za ku fight back inakuwa ngumu, na the more ni expose the more I can become that person. Kwa hiyo environmental pressure can trigger someone kuwa hivyo, sio nature. Na ndio maana huyo mtu akikaa na wanasaikolojia wanaweza kamretrain na akarudi akawa mwanaume kamili.
Nimependa point yako pia kwa sababu hata mimi hoja yangu waga ni hapo kwamba hawa watu naamini kuna kitu kinatokea kwenye miili yao, lakini siwaelewagi wanavyojiweka kwenye nafasi ya jinsia, kwa sababu ile ni life orientation ambayo ni kwanza sex orientation haiwezi kukufanya ukawa wa kiume au wa kike. Ile ni vile unavyojisikia. Naamini mwanaume au mwanamke sio kitu unavyojisikia, ni kitu wewe ni. Kwa hiyo tunakiona kile. Sijui kwa nini wanajiitaga jinsia, yaani I don't know kwa nini wanajiweka kwenye category ya jinsia, ndio tatizo langu, lakini naaminigi walitakiwa wawe kama walemavu. Unajua hata zamani walemavu tulikuwa tunawatupa. Kwa hiyo baadaye serikali zikaelewa. Sasa hivi majengo yote ya serikali unaona yamewekwa sehemu ambayo unaweza ukapanda na viti. Ile ni sera baada ya sisi kukubaliana na jamii kwamba kuna wenzetu ambao hawana miguu, lakini tunaweza tukawatumia hivi na hivi. Lakini sasa hawa wenzetu hawatakagi kujiona kama walemavu au special group, wanajiona.
Exactly. Ah, mtandao wetu naona unasumbua upande wako nafikiri, au ni upande wangu?